Yaani
Mamzuri, mimi kazi yote napiga.
sasa oya, mimi ndo nimekutafutia kazi, wewe umetafuta kazi.
Mbili kwanza. Kichwa hivi. Smoke. Twende basi mamzuri.
Wewe pita hivi. Hapo nishakwambiaga wewe una.
Kae mbele mimi nikae nyuma na kulinda.
Oya, nani analeta msesi nyumbani?
Wewe.
Kuzilia au?
Sijui.
Haya, pita hivi.
Ah, mamzuri. Mamzuri lakini wewe mtu wa kike lakini mamzuri.
Hii twende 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 twende. Alafu tukifika kule kaza.
Kikaza. Mimi nakaza.
Oya, hey. Eba mamzuri.
Ah, mamzuri. Umeamka?
Nazingua mwanangu.
Ah, mamzuri nazingua tena.
Yaani mimi nimeamka muda wote hapa hata kusalimia nini na nini.
Nilikuwa nimeamka ili nifanye fanye usafi. Unajua mazingira yetu ya nyumbani hapa machafu machafu. Eh.
Nakwaje?
Ah, salama.
Niambie.
Ah, safi tu mamzuri.
Safi tu.
Eh, safi kama unavyoniona.
Hamna shida.
Shida hamna mamzuri. Maana kwa sababu Mungu anasaidia, yaani Mungu ametuamsha salama. Ndio maana mpaka sisi tuna afya.
Kucha leo. Unajua mimi nakuonea huruma sana. Yaani huko ulipoingia. Sema hamna, tutapambana hivyo. Sema nini? Sogea hapa nikupange issue.
Ah, unataka nipange issue? Ah, sawa mamzuri.
Mambo yako ya kazi yale inakuwaje? Maana sasa hivi nakuona tu nyumbani.
Ah, masuala ya kazi. Sasa pale nipo nafanya kazi, sasa pale wamejenga kanisa, kanisa kubwa. Alafu pale kanisani mimi ndo wamenipa niwe mzee wa kanisa. Umeona, wamenipa kitengo pale niwe mzee wa kanisa. Kwa hiyo kazi pale sasa hizi kazi pale haipo. Eh.
Kwa mwanangu tunahesabu sadaka mwanangu.
Sasa pale mamzuri ni kuhesabu tu sadaka, sadaka tunahesabu, lakini zile sadaka sio za kwetu sisi. Sadaka zile pale za Mwenyezi Mungu. Sisi watumishi tunatoa sadaka. Sadaka zile zinaongeza kujenga kanisa na miundombinu ya kanisa la pale.
Michezo. Sema nini?
Eh.
Haina shida. Mimi kuna mission nataka nikaifanye kule. Nikuangalizie mambo ya kazi.
Ah.
Maana umekaa kaa tu hapa, mimi sipendi ya mazingira, au sio? Kwa subiria. Baadaye one time najikataa hivi, nikirudi mambo yanakuwa fresh.
Ah. Namtafutia kazi. Kwa mzuri hapo. Baadaye ukirudi uhakika. Ah. Kwa mzuri wewe. Yaani yule msela yule mtumishi wa Mungu. Yaani msela na mtumishi wa Mungu. Yaani Mungu ana maajabu yake jamani. Sema mzuri huyu.
Sasa mzuri yani mzuri pigo zake kama yani za usela, afu mimi mume wake mtumishi wa Mungu. Hivi tutawezana kweli? Na najikaza tutawezana. Asante Mungu kwa kunipa mwanamke mzuri. Ameona mume wake sina kazi, anaenda kunitafutia kazi. Na kushukuru Mungu uweze kumpa nguvu ili nipate kazi. Na mimi niwe na kazi, nipate hela, tuweze kuhudumia familia yetu hapo baadaye. Mungu nakutukuza sana. Uhimidiwe. Mamzuri ndo ameenda kunitafutia kazi. Anyway, ngoja nimsubiri Mamzuri. Ameniambia nisitoke. Sitoki, namsubiri. Namsubiri hapa hapa nyumbani. Ya, namsubiri, siondoki.
Mamzuri yupo. Ah, sasa baba bwana. Nyumba yetu ndio hii. Hii kiwanja hiki nimekijenga mama yako sijamwambia. Sawa eh? Kwa hata mambo ambayo nayafanya huku nayafanya ni kimya kimya. Sawa mwanangu? Shika libegi sasa. Yaani hapa tunakuja tunaangalia hapa, nataka nipate fundi, kwa tuje tumalizie tupige kenchi, tuke kila kitu fresh. Sawa? Sawa, wenzetu. Hili lakini mama yako kumbuka usimwambie chochote. Unaona mwanangu eh? Ingia tu, ingia, weka begi pale, weka begi hapo vizuri. Hawa mafundi ni wananyosha. Hawa mafundi baba eh? Ni wananyosha. Yaani hapa nataka tuje tumfanyie mama yako surprise. Kwa tunamleta hapo tunamfanyia surprise. Sawa eh? Surprise unajua ni nini? Surprise ziko jeshini tu hizo mwanangu. Usijali. Ukikua utaziona. Sister. Njoo mara moja. Mambo vipi?
Fresh mwanangu naje.
Kama kawaida.
Mishe.
Fresh.
Nipande.
Kama kawaida. Wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Mwanangu ndo maeneo yangu, ndo mitaa yangu.
Ndio maeneo yako. Ndio mitaa yako eh?
Ah.
Ah, bana safi. Hapa nashukuru nimepata mwenyeji bwana. Nilikuwa nina shida kidogo. Ah, bora sasa hapa nimepata mwenyeji bwana eh. Huu mimi ni mjengo wangu bwana. Sema hapa nilikuwa natafuta kijana wa kuja kunisaidia saidia kazi kwa sababu leo nimekuja kukagua kagua hapa, niko na mwanangu hapo ndani. Sasa nilikuwa nahitaji kijana kuja kunisaidia saidia kazi za hapa.
Oh.
Kuhusu hela sijali kabisa yani. Kuhusu hela sijali.
Ah. Yaani mfano nikimleta hapo nampa shilingi ngapi?
Sasa ungemleta yeye afu mimi niongee naye yeye itakuwa ni vizuri zaidi. Yaani mimi na yeye ndo tunaweza tukaelewana. Wewe unajua wewe tofauti huwezi ukanielewa.
Ila maokoto fresh mwanangu.
Yaani uhakika nisikilize, yani hapa hela ipo, uhakika.
Hapo mnyama mwanangu umecheza kama kuto yapo bro.
Kama pele. Yaani maokoto uhakika, sisi watu wa serikalini hapa kwenye nataka nije nimwachie maagizo ya hapa ya ndani yote niondoke hapa niende zangu ofisini.
Hiyo kwa nasema serikali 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 ni ya rushwa hapo hela ipo.
Kwa nisikilize, mimi hapa ndo nakwambia hii nyumba ni ya kwangu. Yaani kuhusu hela usiwe na wasiwasi kabisa. Kikubwa tu awepo kijana hapa ambaye nimwachie maagizo yangu, mimi niende na mambo yangu.
Sijali kuhusu kijana. Kijana yupo, shida maokoto yapo.
Yaani kuhusu maokoto nisikize, sisi watu wa serikali, masuala ya maokoto yani hata siwaze kabisa, hilo limeisha hilo. Labda
Kwa mfano nikamleta hapo nampa bei gani? Nampa shilingi ngapi yani?
sasa angekuja yeye mwenyewe ingekuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu nikielewana na yeye itakuwa ni kitu kizuri kuliko wewe ambaye hujaona kazi, hujajua kazi inakuwaje, ila ukimleta yeye itakuwa ni vizuri zaidi.
Ila hela ipo.
Ila uhakika, yaani hapa kwenyewe nataka niwahi, nimwachie maagizo yote na vitu vyote ambavyo vipo humu, mimi niondoke niwahi wapi? Ofisini huko.
Haina noma mwanangu, nitoe turudi niende nirudi maokoto yangu shilingi ngapi? So tunaletea mazingzong hapa.
5,000 uhakika.
Haina noma. Sasa dakika yao sharudi.
Poa basi, usichelewe basi, nataka niwahi ofisini bwana.
Haina noma mwanangu. Niachie mimi.
Jitahidi uwahi.
Hapo.
Poa. Poa basi.
Mwanangu hapa kazi nishapata. Nipigia shida saa zingine za mtu mwenye kazi. Yaani kazi hapa nyepesi rahisi. Ndio sasa mimi. Mwenyewe nishatoka huko kupambana mpaka niletee mambo ya kuletea huku nyumbani.
Wewe ba mzuri. Wewe ba mzuri. Wewe jau.
Mzuri.
I don't want peace.
Eh, mama mzuri.
I want problems always.
Mabwata kabisa.
Oh no.
Nilikuwa nasoma neno la Mungu. Sasa mstari wa Nehemia.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mstari wa Nehemia, matangazo ya Nehemia.
Le monde part en couille. Non.
Muda wote Biblia. Mwanangu sema unazingua. Yaani muda wote mabiblia tu una cha kufanya, unaletea mambo ya mazingira. Yaani sikuelewi sometimes unafeli. Letea mambo ya kijinga jinga, afu mimi sipendi.
No, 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 no.
Oh no. Basi twende straight au uelewe. Sema bao.
Bao.
Sasa sikia. Sema umevaa hivi mwanangu, afu ishakupanga mimi natoka mazingira kule kijiweni kukuta umevaa mwanangu, umependeza mwanangu. Twende kazini umevalia mabukta bukta.
I want problems always.
Jikatae kavaa tusepe bwana.
Kazini.
Hamna, tunabaki. Dakika 3 mwanangu ushatoka humo ndani. Eh, Mungu. Sawa, sasa watoto kwa tunaenda hivi jamani. Sawa ni yangu. Wae. Dakika 2 mbele nyuma najua najikataa mwanangu. Unajua?
I don't want I want problems Oh no.
Mwanangu hapo umependeza mwanangu. Na koti la suti juu.
Mama mzuri, si kazini.
Tunaenda ofisini baba. Shakwambia nakupeleka kijiweni one time. Mbona unazingua mwanangu, letea mazingira haya maslow tu unayatoa.
Le monde part en couille. Non.
Sasa sometimes unazingua haya ba mjengo wewe. Unakuwa soni ni nini yani? Ah. Ba mzuri wewe jao wewe.
No, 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 no.
Wewe mimi nasubiriwa kule mwanangu, niaje niaje, unajua kazi yenyewe. Na niliwa afu unazingua zingua.
Oh no.
Hapo mama mzuri.
Wewe ndakuacha nikatae. Ukawa unapiga magoti kila siku na muomba wa Mungu wako.
J'ai même pas fini avec les filles.
Wewe mimi nakwambiaje?
C'est les garçons qui maintenant qui.
Wewe hilo likoti tunaenda kuomba kazi sijui ofisini. Mimi siendi na wewe ofisini, mimi nakupeleka kijiweni mwanangu. Mbona kichwa kigumu? Shakwambia badilika hii koti. Bwana hivyo viatu na pasenda pale tunapita hivi.
Le monde part en
Hayo Biblia yako weka ndani. Huko tunapoenda hamna upako sijui nini nini, weka ndani. Oya mwanangu unanichelewesha.
I don't want peace. I want problems always.
Hey Yesu, ninusuru na kizazi changu.
Oh no.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ah, hivi mwanangu.
Le monde part en couille. Non.
Na Biblia ndio utaona huruma, kazi ushapata. Niamini. Vaa viatu tupite.
No, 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 no.
Wewe utaua watoto.
Napenda mama mzuri. Mimi na wewe damdamu. Mimi na wewe damu. Damu. Ah. Asante Mungu. Mungu uibidiwe Mungu wangu. Hapa ni nzuri.
Eh, mwanangu takuzingua sasa hivi, unajua dakika 2 mbele nyuma.
Mama mzuri, lakini mtoto wa kike inabidi ukae mbele.
Twende. Mtoto wa kiume mwanangu, pambana.
Mama mzuri, kazi ushapata.
Ukifika huku inabidi tulie.
Natulia, mimi si
Oh no. Yesu Kristo sijui nini nini nini.
Ulokole ni
Oya, ulokole nyumbani kazini.
Sasa Mungu wa muhimu mama mzuri. Yaani Mungu yaani ukijua swala, yaani ndio maana kila siku Jumapili Jumamosi tunaenda kanisani.
Oya, sikia, unasali kimya kimya.
Sasa Mungu anatakiwa usali kwa sauti.
Unapokupeleka mwanangu mabangi, masigara, manini, vitu vya kawaida, mapombe, utake rudi nyumbani.
No, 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 no.
Unataka twende?
Jaribu kijana wa Mungu. Kila siku namwambia ukage nyumba mbele, mwanamke anakuwa mbele.
Oya, usinizingue, nishakwambia kaza mwanangu. Tembea.
Kama mwanaume tembea mbele.
Kwa mimi natembeaje? Mimi sinatembea hivi vizuri alafu wewe.
Ba mzuri na kuzingua.
Mama mzuri kila siku nakwambia mwanamke anakuwaga mbele, mwanaume anakuwaga nyuma.
Nikuache nirudi.
Basi twende huko. Umepata kazi kweli au unanizingua?
Nishakwambia kaza wewe twenzetu. Nikie mimi.
Mama mzuri kila siku nakuwa mgongo. Oh no. Kila siku nakuwa mgongo.
Hivi
Sema mama. Oh. Mama mzuri.
Acha mwanangu, pita hivi basi. Nikifanya hivi unanielewa, nataka niongee sana.
Sasa mimi hivi unaniambia hivi mimi naelewa.
Hivi mwanangu, kuwa kama mwanajeshi basi.
Hebu nielekeze vizuri. Sasa mimi huku tunaenda wapi? Kuna mabofu.
Alafu nikifika kule uwe uone.
Oh no.
Kaza nikao nijui. Pete mbombo zako nakutia mabelo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe huko na kujua jumba unajua.
La.
Kwa hiyo mimi nakuchinja huko.
Le monde part en couille.
Wewe ni jumba yote ile hapo unanipeleka mimi nyumbani.
Nimekukaba ndani sasa hivi.
J'ai du mal à imaginer ce genre de
Bro, bro. Oi.
Eh.
Wewe jau.
Nakuja hapo.
Unazingua mwanangu.
Sasa ile issue nikwambia ule mzigo uje nao kabisa uhakika. Haina shida kaka. Vipi?
Salama faza.
Kama kawaida eh?
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwema faza.
Ndio huyu kijana.
Shafanya yangu.
Oh no. Sikilize basi kwanza. Sasa kabla sijakubaliana na kijana wewe ushaanza kudai hela yako. Sikuja nimalizane naye kwanza.
Sasa bro, mimi maongezi yenu wewe na huyo ananisumbua. Wewe nitie langu pite hivi. Unajua kwenda kurudi kwenda kurudi mazungumzo yangu msielewi. Fanya hivi.
Nisaidie kama hujaniletea mtu sahihi sasa mimi.
Ah, fresh basi baridi.
Nzuri. Tulia basi.
Poa. Ndugu yangu bwana.
Si unaenda kazini?
Kaushe basi vipi?
Ndugu yangu bwana, huu ni mjengo wangu. Nilikuwa nahitaji kijana kuja kunisaidia shughuli vidogo vidogo vya ndani, ila kazi kubwa sana ambayo nilikuwa natamani unisaidie leo. Ule mchanga ule.
Ah, ule.
Ule pale. Nilikuwa nataka unisaidie ule uje usogee hapa.
Nitoe pale niweke hapa.
Ulete hapa.
Jambo limeisha hilo.
Yaani kwa hela yoyote mimi niko tayari kutoa, ila kikubwa tu tukubaliane, kazi ishe, kisha isha kazi, kesho nataka waje mafundi waje kujenga hapa.
Kuwa na amani. Nisha swala kama hilo. Swala langu dogo sana.
Ah, basi nitakushukuru sana.
Kufikia kesho, yani kesho ifiki, nishaleta mchanga wote hapa.
Unasema nini? Sijakuelewa, rudia.
Kwa kufikia
Yaani mimi basha yangu atoe mchanga kule alete huku mwanangu. Mbona unadharau mwanangu? Ndo kazi yani mtu atoe kule, yani atoke kule aweke hapo, mimi aje nyumbani ni jasho kibao. Nishindwe kulala kwa raha mwanangu, nilitoa lijitu likaoge ndio nianze kulitumia. Una akili kweli wewe bro?
Kwa nani yako?
Ah, blaza. Huyu ni mke wangu anaitwa Mama Mzuri.
Hapo umeelewa bro.
Yaani D2.
Hapo umeelewa.
Tayari huyu tayari.
Wewe. Pita hivi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mama Mzuri.
Oh, pita hivi.
Wewe
Le monde part en couille.
Wewe ndugu yangu unataka kazi au hutaki kazi? Kwa sababu ule mchanga mimi hatujakubaliana hata bei.
Non.
Nataka hela yoyote ambayo utataka wewe, mimi nikuachie mzigo pale niende nikafanye kazi zangu zingine huko kaka.
J'ai du mal à imaginer ce genre de truc.
Blaza. D2. D2. Kumkichwa huyu D2.
Umemuita wewe, umemuita mimi.
Sasa nisikilize, sasa nitakupaje changu wakati mimi na wewe hatujakubaliana wala maelewano yetu hayajatimia vile ambavyo
Tie changu mchana. Wewe wewe umeniagiza mtu
Mama Mzuri, Mama
tunataka.
nimekuletea.
Mzuri.
Mjeelewana naye. Haya mambo mengine mimi na mazungumzo mzima slapping sielewi. Nitie changu pite.
Sasa si hutaki afanye kazi, sasa nitakulipaje tena wakati hutaki afanye kazi?
Mama Mzuri nifanye hata
Wewe ndio umemzuia.
Wewe nishakwambia pita hivi. Tangulia hivi pite.
Blaza. Kumbuka D2.
Pita hivi mwanangu. Nakukomesha leo nyumbani.
Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ce genre de truc.